Katika wilaya yetu ya Arumeru tulijitahidi sana kutengeneza mazingira mazuri ya wafanyabiashara. Serikali ya wilaya kwa kushirikiana na wenzetu wa TRA, ambako mimi pia ndio mwenyekiti wa kamati ya kodi ya wilaya, tumeendesha elimu kwa mlipa kodi. Tulifanya hapo Rotterdam, tukafanya na Tengeru, na bado tunaendelea kutoa elimu kwa walipa kodi. Lengo ni kupata compliance. Mtu anapoamka ajisikie utayari wa yeye kwenda kulipa kodi, na utayari huu unapatikana kwa watu kuona kodi zao zinafanya nini. Na ndio maana kwa kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, nyinyi mmeshuhudia kodi zenu kazi inayofanya. Leo nakutana na wafanyabiashara baadhi yenu mlioko hapa, mtu anakwambia nimeona matunda ya kodi yenu, na matunda ya kodi yenu ndio haya. Naomba mnipe dakika moja au mbili niweze kuwaambia kitu kilichofanywa katika serikali yetu na katika wilaya yetu. Serikali inatumia bilioni 23 kila mwezi kugharamia elimu bure kwa taifa letu la Tanzania. Nyinyi tunamaanisha, na ndani ya bilioni 23 sisi kama wilaya tunapata wastani wa shilingi milioni 600 kila mwezi, na upatikanaji wa fedha hizi umetusaidia kuongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule zetu za msingi, kuongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga katika shule zetu za sekondari, lakini kuongeza ubora wa elimu inayotolewa kupitia kodi mnazozitoa. Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya sekta ya afya, na katika hizi tumetumia shilingi milioni 500 kujenga kituo chetu cha afya Usaliwa. Tumetumia shilingi milioni 500 kujenga kituo chetu cha afya pale Nduruma, na sasa tuna shilingi milioni 400 ambayo tuko katika finishing ya kituo chetu cha afya pale Oljoro kata ya pale Mbuyuni kata ya Oljoro. Na katika zile dawa 30 za msingi ambazo vituo vya afya, hospitali na zahanati inatakiwa iwe nazo, sisi tunasimama kwa ujasiri kusema kwamba katika wilaya yetu ya Arumeru, ukienda hospitali, ukienda kituo cha afya, ukienda zahanati, zile dawa 30 za msingi zipo. Na hata juzi tumepambana, jitihada zangu na za wadau wa maendeleo, tumepata magari mawili ya ambulance makubwa ya kisasa aina ya Mercedes Benz ambayo ndani yake yana uwezo wa kufanya mini operation. Moja liko kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Tengeru, lingine liko kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Oltumet. Kwenye sekta ya miundombinu, nyinyi ni mashahidi. Mheshimiwa Rais ametupa fedha zaidi ya bilioni 15 ambazo ndani yake tumepanuliwa double road hii yenye barabara 4 ambayo na sisi Arumeru tumenufaika nayo, lakini tuna mradi mwingine mkubwa wa barabara ya Afrika Mashariki, hii bypass road ambayo unapita Tengeru na nyingine unapita Ngaramtoni. Miradi hii inafanywa kwa sababu ya nyinyi kuamua kufanya biashara, kuwekeza na kutulipa kodi. Lakini katika hilo, wilaya yetu ya Arumeru kitakwimu, japo ni wilaya, tumeizidi mikoa 12 kwa makusanyo ya kodi. Sisi ni wilaya lakini tuna mikoa 12 iko chini yetu, japo sisi ni wilaya hatujawa mkoa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha nina wafanyabiashara, nina wawekezaji ambao wanalipa kodi na wanafanya kazi yao kwa uaminifu. Na ndio maana hata leo nilipoambiwa nakuja kukutana na nyinyi, ikabidi nitafute suti yangu ya harusi niweke na tai na kidude hapa kwa heshima ya kazi yenu. Ndugu zangu wafanyabiashara, katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati ya kiwilaya, wilaya yetu tuna mambo makubwa matatu ya kufanya. La kwanza ni mradi mkubwa wa ujenzi wa dry port, bandari ya nchi kavu. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ndani ya mwaka huu wa bajeti na mwaka ujao serikali itakwenda kutekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa bandari ya nchi kavu, dry port, katika eneo letu la Malula. Tunakwenda kujenga dry port. Kwa kuanza, serikali itawekeza shilingi bilioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa dry port pale. Na tayari waziri wa miundombinu Mheshimiwa Isaac Kamwele ameshakubali wizara kupitia bandari kuchukua lile eneo, na tayari wenzetu wa TRL, Tanzania Railway Corporation, wamechukua eneo pale Malula. Malula tuna eneo ambalo huku Ni reli inapita, na Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo ya reli yetu kufufuliwa kutoka Dar es Salaam kuja Arusha, na inapokuja Arusha tunaunganisha na Central Corridor ambayo inakwenda moja kwa moja kwenye nchi jirani. Sasa reli inapotoka Dar es Salaam inaunganisha Tanga na Arusha, na sasa hivi kwa habari nilizonazo tayari reli imeshamaliza Mombo, inakuja sasa huku, na waziri alisema ndani ya mwezi ujao tarehe 20 tutapokea treni ya kwanza ya abiria kutoka Dar es Salaam kuja Arusha. Tunapojenga reli yetu tunamaanisha nini? Tunamaanisha bandari ya Tanga sasa tunakwenda kuifufua, kwa sababu mzigo utakuja kutoka Tanga utabebwa na guzi, ile treni ya mizigo, utatoka Tanga utakuja Marula. Marula pale tutajenga dry port ambayo itasaidia katika kukusanya mizigo yote inayokuja na bandari ya Tanga. Hesabu ni ndogo. Mfanyabiashara anayetoka Nairobi kwenda Mombasa umbali ni mrefu kuliko mfanyabiashara kutoka Nairobi kuja Marula. Kwa hiyo inamaanisha tunapoweka dry port Marula, sasa tutakuwa ni competitors namba moja wa bandari ya Mombasa, kwa sababu mfanyabiashara kutoka Mombasa kuja Marula ni masaa 5 tu, anachukua mzigo wake anakwenda. Pamoja na kuwa na hii bandari, tutafufua sasa mikoa ya kaskazini, Manyara, Sisi na maeneo mengine. Lakini jambo lingine la kufurahisha ni maamuzi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuridhia barabara hii inayopita Serengeti ijengwe kwa kiwango cha lami. Barabara hii inapojengwa kwa kiwango cha lami inamaanisha nini? Kwa gari ndogo kutoka Marula kwenda Mwanza ni masaa 4 kwa gari ndogo. Na ndio maana sisi tunapokuwa na mbio za mwenge kimkoa huwa tunaupokelea Ngorongoro kule karibu na mpaka wa Serengeti. Sasa rais ameshaagiza na tayari rais amekubali kutoa zaidi ya bilioni 400 kwa ajili ya kuanza feri ya kwanza ya ujenzi wa barabara ya lami. Kwa hiyo inamaanisha barabara hii inapowekewa lami, sasa mtu ni rahisi kuchukua kontena la mzigo kutoka Marula kwenda Mwanza kwa siku moja. Ukitoka saa 12 asubuhi, saa 12 jioni uko Mwanza. Ukifika Mwanza tayari tumeshafungua mikoa ya kanda ya Ziwa. Tuna Mara, tuna Kagera, tuna Mwanza yenyewe. Kwa hiyo inamaanisha bandari yetu hii sasa itakwenda kuwa nguzo na kinara wa utoaji wa huduma kati ya bandari zote tulizonazo, kwa sababu mzigo ukishafika hapa utakwenda kanda ya Ziwa, mzigo ukifika hapa utakwenda Nairobi. Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo tunaenda sasa kuifufua. Na ndani ya bandari hii dry port, pembeni tuna maeneo tumeyatenga kwa ajili ya 5 stars hotel, kwa ajili ya shopping malls, kwa ajili ya real estate, ujenzi wa nyumba, supermarket kama zile za Mlimani City, majengo makubwa ya biashara, hoteli za kisasa, kwa sababu mtu akishuka na ndege KIA anatembea kwa mguu kuja Marula, mtu akishuka na treni pale anatembea kwa mguu, mtu akija na basi kwenye hii barabara ya Moshi Arusha unatembea tu miguu 50 30 huko tayari kwenye eneo. Lakini sambamba na hilo, kwenye hili eneo letu la dry port pembeni tuna eneo kwa ajili ya Tanzania ya viwanda, na pale tumetenga eneo ambalo tayari tumeshalipima, tayari tumeshaliwekea miundombinu. Pale tunakwenda kuweka viwanda 55 vizito, vikubwa na vya kisasa. Eneo lipo, tumeshapima, tumeshaainisha maeneo ya huduma utilities. Tutakuwa tuna TANESCO, tutakuwa tuna fire, tutakuwa tuna maji. Kwa hiyo bandari ya nchi kavu pamoja na hili eneo la viwanda 55 litakwenda sambamba. Na yazungumza haya ili muone Tanzania ndani ya miaka 10 itakuwaje, hususan wilaya yetu ya Arumeru. Niwashukuru kwa kunisikiliza. Sasa mimi na timu yangu tuko tayari kuwasikiliza, kupokea na kuyafanyia kazi yale yote ambayo mtatutaka tuyafanyie kazi. Karibuni sana, asanteni sana.
Fungua, fungua, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.